Acha niwaambie watu kwanza kitu kimoja. Kitu kimoja. Mimi hauwezi kunikompea na Jackie. Hauwezi kunikompea na Jackie kwa sababu Jackie yule kwanza nisema alinikuta kwenye hii kazi. Jackie alikuwa ni dancer. Alikuwa ni msanii
Kwenye kudensi,
kwenye kudensi, alinikuta kwenye hii kazi, mimi naifanya long time. Msanii ambaye anaweza kunitengenezea mimi idea, huyo hayupo na hatatokea. Kwa sababu mimi nishawahi kuambia watu mimi ni mfano wa kuigwa niseme. Sitaki nijigambe sana, ila nataka nioneshe tu uwezo wangu kwenye kazi. Hakuna idea moja ambayo nimetungiwa nikaenda kuicheza Dar es Salaam. Na mimi nina uwezo wa kusema naweza nikatunga idea mpaka wale kina Steve Mweusi, kina Ndalo wote nikawaweka kwenye idea yangu. Nina uwezo huo. Walipenda sana, walipenda, walikubali sana mapigo yangu. Walikubali mapigo yangu sana.
Mapigo yale ya ulemavu.
Yaani walikubali wakasema bwana hatujawahi hata siku moja. Hapa tunakubali alikuwepo Kinyambe lakini hata wewe unatisha mzee. Walikubali.
Hivi kwenye Ebana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Mchina Mweusi. Ebana, leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na Kaluta Zezeta. Nipo naye, tutapiga naye story na kuna mengi ambayo utafahamu kuhusiana na Kaluta Zezeta. Kitu ambacho naweza nikakuomba tu kaa nami mwanzo mwisho ili upate story kamili ya kutembea kwake na kurudi na kile ambacho alichoenda kufanya kule. Nafikiri mliona kwenye mitandao ya kijamii, lakini sisi bwana tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuje tuishi naye dakika kama na hizi ili upate kuelewa kwa ukubwa zaidi. Brother Kaluta, mambo yanasemaje?
Yep. Shwari ndugu yangu.
Wakati zinaenda, naona mabadiliko makubwa sana.
Swadata.
Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia kwanza mashabiki zako kwa uharaka zaidi?
Mabadiliko yametokana na kazi. Yametokana na kazi na nadhani kila mtu anaona nilichoenda kukifanya. Kwa hiyo lazima mabadiliko yatokee. Haya, okay.
Nafikiri kwamba zamani zamani mlikuwa mnafanya hizi ambazo tumeshazoea, ina maana kwamba kibembe kingi sana, lakini kazi ambayo umeenda kuifanya huko tumeona mabadiliko makubwa sana. Ni kitu gani ambacho ulijifunza mpaka ukaona kwamba bwana, licha ndio ni lugha ya asili, lakini nimeiacha kidogo?
Na ndio maana ulisema tulikuwa tumeshazoea kibembe sana. Kwa hiyo mimi niliona kumbe kuna kitu ambacho kinaleta mazoea kwa wabembe, acha nibadilike kidogo. Ikabidi niende nifanye kitu ambacho kitakuwa kina mabadiliko. Na sio mabadiliko na ubora zaidi. Yeah.
Tumeona filamu ya kwanza, ina maana kwamba kwenye kupita kwangu kwenye mitandao, kwenye peji yako niliona kwanza tukio la kwanza mimi kuona, niliona unafanya challenge, ilikuwa ni kama comedy fulani, upo na msanii Harmorapa. Ilikuwaje kwanza mpaka ukutane na Harmorapa licha na kuandaa safari yote nzima hii?
Ni kweli mimi kipindi nimefika kule mimi sipendagi kusema uongo, sijui hapa alinipigia simu sijui nini. Mimi waga niko hivi nimenyoka. Kujibrand huko tunamwachia huyo huyo ndugu yenu huyo, sijui anamhitaji huyo ndugu yenu. Kwa hiyo mimi kipindi hicho nilikuwa nimefika, nilikuwa nimefanya kazi moja tu. Ukatokea mtangazaji ambaye ni wa kule kwenye TV, ikabidi anipigie simu akaniambia bwana mimi nakuhitaji sijui 1 2 3 nataka ufanye promo ya TV yetu. Ndio ikabidi waniunganishe na Harmorapa. Harmorapa nilikuwa natakiwa tufanye na yule handsome wa dunia, yule bichwa yule. Kwa hiyo bichwa hakufika, ikabidi tufanye na Harmorapa. Yaani ilikuwa simple kwa sababu nilipigiwa simu tu. Yeah.
Sasa imekuwaje mpaka jamaa ashindwe kufika? Maana aliona kwamba brandi ndogo au tuseme amebanwa tu na matatizo yake.
Hamna, kipindi kile tunaenda kufanya hiyo nani, hiyo challenge, yeye naye alikuwa na shuti. Kwa hiyo ikawa kuna ugumu fulani wa kuingiliana kwenye kazi. Muda ambao sisi tunahitaji na ni muda ambao yupo kazini. Kwa hiyo ikatukosti kiasi hicho.
Nafikiri kwamba kuna project ambazo wewe umezitoa, moja ambayo ni project ambayo inaitwa Nafsi, nyingine hapa ilikuwa ni Timbwili la Mtoto wa Dada. Baada ya hapo zingine zikafuatia nyingi sana zaidi. Hivi hizi idea zote ilikuwa ni wewe mwenyewe ndo ulitengeneza au tuseme kwamba ulikutana na wasanii kule wengine ambao walikutengenezea idea?
Hakuna msanii ambaye anaweza kunitengenezea mimi idea. Huyo hayupo na hatatokea. Kwa sababu mimi nishawahi kuambia watu mimi ni mfano wa kuigwa niseme. Sitaki nijigambe sana, ila nataka nioneshe tu uwezo wangu kwenye kazi. Hakuna idea moja ambayo nimetungiwa nikaenda kuicheza Dar es Salaam. Na mimi nina uwezo wa kusema naweza nikatunga idea mpaka wale kina Steve Mweusi, kina Ndalo wote nikawaweka kwenye idea yangu. Nina uwezo huo. Kwa hiyo kutunga idea ni kitu simple. Idea zangu zote zile nilizocheza na mimi ndo natungaga idea zote za mnazoziona. Na
Imekuwaje kwanza mpaka upate ule ukaribu wa kukutana na wakina Mkojani, wakina Tin White na wasanii wengi kibao?
hizi hapa ni kazi, hizi hapa ni business. Kwa hiyo kila msanii ana haki ya kupata content, ana haki ya kupata ukaribu, ana haki ya kupata chochote kile kutoka kwa msanii mwenzake. Kwa hiyo tusije tukafanya kazi mwisho wa siku tukasema kupitia kazi yangu hii mimi siwezi kushirikiana na mtu fulani hapa, hii haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo ilikuwa ni simple tu, kwa sababu hata sasa hivi nilibaki na namba zao kwa sababu tulifanya mawasiliano kabla. Tukafanya mawasiliano, nikamwambia mimi bwana, mimi ni msanii kutoka Kigoma. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi hapa na ninahitaji tukutane kwenye kazi yangu. Ikabidi tupange siku tukutane siku moja, tukakutana, tukakaa chini, tukaongea. Wakaomba hela yao waliohitaji, nikawapa hela. Bosi akatuma hela kabisa, nikatoa hela, nikawakabidhi. Nilivyowakabidhi, tukapanga siku ya kazi, kazi ilivyotimia tukafanya kazi. Kwa hiyo walipenda sana, walikubali sana mapigo yangu. Walikubali mapigo yangu sana.
Mapigo yale ya ulemavu.
Yaani walikubali, wakasema bwana hatujawahi hata siku moja. Hapa tunakubali alikuwepo Kinyambe, lakini hata wewe unatisha mzee. Walikubali.
Hivi kwenye idadi ya hizo fedha unaweza ukataja kidogo?
Unajua ni siri. Ni siri, kwa hiyo nisije nikawaharibia watu ulaji wao, sijui mshahara wao, hapana. Siwezi kufanya hivyo.
Hivi moja ya kitu ambacho ulijifunza baada ya kukutana na wenyewe, licha ni kusema kwamba wenyewe walikupongeza kwamba unachokifanya ni kizuri, kile ambacho labda uliona ukasema kwamba hiki pia kimenifunza kitu au kimenionyesha kwamba kumbe natakiwa niishi hivi tofauti na wengine, ni kitu gani?
Kitu ambacho nilijifunza mimi ni kwa sababu yani usimuogope msanii kwa sababu ulimuona long time yuko anafanya kazi, hapana. Usiwe na zile tunaita complex. Hapana, kuwa comfortable kwenye kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijifunza kipindi nilikuwa ninaenda kufanya nao, kwa sababu wale ni my brothers. Wale ni wakubwa, walianza kazi kabla yangu, wale wametangulia ni ma legend. Kwa hiyo mimi kipindi nilienda pale nilikuwa najua kwamba labda kuna mambo mengine ya ziada ambayo nitayakuta yatakuwa ni mazito kwangu. Umeona? Lakini nikajipa moyo, nikapiga moyo konde, nikasema lazima ni fight. Hapa lazima nioneshe kama mimi najua na ninaweza na ninaweza kufight nao. Kwa hiyo ndo maana nilijifunza kitu kwa lazima ujiwekee moyo wa kujituma.
Nafikiri kwamba walio wengi walizungumza kabla wewe haujaondoka, ina maana haujapata ile fursa ya kutoka.
Ni kweli.
Wengi walizungumza bwana Kaluta amezima, Kaluta sasa hivi hawezi chochote, na kwa watu wengine walizungumza kwamba Kaluta hawezi kufanya kazi bila Jackson. Lakini tulikuja kuona umekuja kuumiza zaidi. Hivi ni kitu gani ambacho ulijifunza kwanza tofauti na kujikubali mwenyewe? Kuna kitu ambacho ulijifunza ukaona kwamba kumbe tofauti na huyu mtu naweza kufanya kazi kubwa zaidi
Mimi acha niwaambie watu kwanza kitu kimoja. Kitu kimoja. Mimi hauwezi kunikompea na Jackie. Hauwezi kunikompea na Jackie kwa sababu Jackie yule kwanza nisema alinikuta kwenye hii kazi. Jackie alikuwa ni dancer, alikuwa ni msanii
kwenye kudensi?
kwenye kudance, alinikuta kwenye hii kazi, mimi naifanya long time.
Sasa nani ambaye alikuwa mshawishi mkubwa mpaka mtoke?
Kwenye kudensi unajua kila mtu na uamuzi wake. Unajua densi za zamani za DRC ndugu yangu zilikuwa ni zile densi unaambulia pipi. Umeona? Kwa hiyo sisi by the way tulikuwa tunapenda kufanya maonesho yetu sokoni. Unakuta watu wanajaa nini, wakishajaa pale tukifanya unakuta 200 300, unajikuta kwa siku tunatoka na riziki kidogo.
Ina maana mnaokota maokoto kidogo kidogo.
Kwa maokoto kidogo unaona. Kwa hiyo ikawa inanipatia bidii, inanipa nguvu. Hata nikirudi nyumbani nakuta wameshakula ugali, lakini kwa sababu nina kamsoto kidogo pale nachimba, umeona? Nachimba. Kwa hiyo mimi niseme Jackie hapana. Jackie sio kwamba eti kwamba mimi ndo sijui bila yeye nisingeweza sijui nini, hapana. Sasa kama mimi bila yeye nisingeweza, kwa nini nimeprove hiyo kazi? Umeona? Kwa nini hiyo kazi? Kazi imekuja ku approve ikawaonyesha kwamba huyu hapa alikuwa amecheza na Jackie pale. Kwa hiyo Jackie tumweke Jackie abaki Jackie na Kaluta abaki Kaluta. Sisi ni mabesti, sisi ni ndugu. Kwa hiyo tusije tukachonganishwa na maneno ya watazamaji, hapana.
Ina maana kwamba kwenye maongezi mpo vizuri,
Tupo vizuri, hata sasa hivi nikimpigia simu hapa, usema live nimpigie simu hapa na utamsikia.
kila kitu kinaenda vizuri.
Kinaenda vizuri, hata sasa hivi nikisema nimpigie Jackie, Jackie anapokea.
Nataka kumpigia ni?
Mimi nataka nikuaminishe tu. Nikuaminishe ndio.
Sawa, mpigie basi umwambie kitu kimoja kuhusiana na watazamaji wa WA, labda wanaweza kupenda kufahamu pia.
Mimi nipo, mimi mwaga sipendi kupapasa papasa mambo. Mimi napendaga nifanye mambo yamenyooka. Na ndio maana na ile swala sijui kuzima, sijui kufanya nini. Hapana, hapana. Hawezi kunizima mimi. Hawezi kunizima, watafanya kweli mambo yao, lakini mimi hawezi kunizima. Hawezi kunizima. Haya, kwa kuendelea kwa kusubiri niambie.
Moja ya changamoto ambayo uliiona kule baada ya wewe kutoka hapo.
Baba baba. Baba baba. Oa.
Nipo location na shoot.
Basi poa, baadaye. Ana shoot yupo location. Mbona kapokea?
Kweli tumejua kwamba ushikaji mnao.
Tunao. Basi unafuatana maneno ya watu. Tunao.
Nafikiri moja ya changamoto ambayo ishawahi kukukumba kabla ya kutoka, lakini moja ya changamoto ambayo ishawahi kukukumba ambayo uliona kwamba hii inaweza ikawa sababu ya wewe kuanguka rasmi ilikuwa ni changamoto gani?
Changamoto ambayo ishawahi kunikumba nikaona hii hapa ni sababu ya mimi kuanguka rasmi. Ni kipindi fulani ambako nilikuwa natarajia support kutoka kwa mtu, lakini hiyo support ikaanza kuyumbishwa na watu. Nikasema hii hapa ni changamoto inaweza kunifanya mimi nikafeli kwenye kazi yangu.
Ngoja, ndo kile kipindi ambapo ulikuwa, yani kile kipindi ambapo
Nilitulia nikawa kimya.
uliingiaga hapa kamili.
Amna, sio hicho kipindi. Hicho kipindi mimi nilikuwa na watu wengi tu wananisupport. Sema tu mwaga sifanyi kazi kwa kukurupuka. Mwaga nafanya kazi kwa mipangilio. Kwa hiyo ndio maana nawaambiaga watu hawezi kunishusha, hawezi kunipoteza kwa sababu mimi nafanya kazi kwa mipangilio. Mimi sikurupuki. Mimi sikurupuki kama wakina fulani wale. Muda wote anayupo anataka kufanya, anataka kufanya. Mimi sifanyagi hivyo.
Wakina nani, mbona unashindwa kuwataja?
Nani? Wakina nani wale?
Wakina nani?
Wale wale. Wale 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 wadogo. Waga wanakurupuka. Kaeni jipangeni, fuateni ratiba.
Hiyo changamoto ilikuathiri vipi kwanza kiupande wako?
Kiukweli mimi ni asili kiasi kikubwa kwa sababu mtu akikupromise afu baadaye akakutoa kwenye promise ujue inauma. Inauma sana. Kwa hiyo nilipata changamoto nikasema nitapata wapi mtu mwingine wa kunisupport, lakini ukiwa unafanya kazi nzuri au wakosi watu. Au wakosi watu.
Baada ya hapo ukaja kusimama.
Nikasimama bro. Mimi
Kwa huko mjini baada ya wewe kutoka hapa kwenda kuwakilisha Kigoma kizima huko mjini. Kuna yale nafikiri kwamba lazima kauli za watu zikuponde sana, zikuumize. Kuna kauli ambazo umekutana nazo baadhi ya wasanii walizungumza zikakuumiza sana.
kwanza walivyoniona niko na wale washikaji, kwa sababu mimi na utaratibu wangu nikitaka kufanya kazi na mtu lazima nimpost. Kwa hiyo walivyoniona sikupata changamoto sana ya kauli mbovu mbovu, hapana. Ila pindi nilipotoa kazi, unajua ukiwa unapendwa sio wote ndio watakupenda. Kuna baadhi wengine watakuchukia na kauli zao siku zote nakuaga, mbona wewe hautuchekeshi? Umeona? Lakini wengine kule wanakuambia, jamaa umeua sana. Sasa wale mashabiki wa hivyo, wale wakwambia mbona utuchekeshi, ndio waga nawapenda zaidi kuzidi hawa wanaosemaga bwana umeua sana. Kwa sababu gani? Na wale wananiongezea bidii ya mimi kesho kesho yake waseme bwana ulinichekesha. Yaani hapo sasa hivi ndio nimeongeza bidii.
Ina maana kwamba wanakuweka mkazo kwenye kazi.
Yaani wanaweka ni focus zaidi.
Moja kauli ambayo ni ya msanii ambao ulifanya naye kazi lakini ilikuumiza sana na ukujaribu hata kumwambia, sema tu uliyamezea. Ni kauli ya msanii yupi?
Ni kauli ya Brother Tin White.
Alizungumza?
Alisema hivi, mbona unanipa sini nyingi na muda wenyewe mdogo? Muda wenyewe mdogo afu sini nyingi na tumekubaliana sini 10. Umeona? Ndo kidogo iliniumiza nikasema, mbona mablaza ambao wangenisupport kiasi kikubwa. Lakini ila nilielewa kwa sababu gani? Unajua mazingira sio rafiki na muda sio rafiki, kwa sababu naye alikuwa na kazi zake nyingine. Baada ya kuja kufuatilia nikagundua hivyo, nikasema kumbe Brother Tin hakuongea kwa ubaya, aliongea kwa uzuri, kwa sababu katika watu peace, wakina Brother Tin, Ringo, mzee Msisili walikuwa ni watu peace sana kwangu. Watu peace kwa sababu nimeenda kuwakilisha Kigoma, walinipokea vizuri. Walinipokea vizuri. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Moja ya changamoto ambayo uliiona kule kwenye matembezi yako na pia na watu wengine, najua kwamba sio wote ambao walikuwa nakukubali, lakini kuna wale ambao walifanya kukuona hivyo wakasema, baada ya kuona kazi ndio wakaelewa, kumbe huyu ni msanii ametokea huku. Ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo tu kwenye mitaa tu ya kati?
Kwanza ni sikuzoea kutembea kwa usafiri wa mafuta kwa hapa Kigoma. Nilikuwa natembea kwa mguu kuwafuata wasanii wenzangu. Lakini kwa kule nilipata changamoto kutembea na usafiri kwa sababu lazima niwe na hela ya kulipia usafiri, nauli. Umeona? Kitu kingine ambacho nimepata kama changamoto ni katika kupata namba za wasanii ili nifanye nao kazi. Lakini namshukuru Mungu kuna blaza zangu mmoja anaitwa Kitunguu alikuwa anarahisishia sana kupata hizo namba, na namshukuru bosi wangu Dino DM Production, amefanya kitu kikubwa sana kuweza kutafuta namba, kuniunganisha na watu ambao wanaweza kanifanya mimi nikapata connection.
Ina maana kwamba ulikuwa ushazoea maisha yetu huku ya kutembea, kupiga mguu.
Maisha yetu ya kupita kila siku unapiga mguu, lakini kwa kule ilikuwa ni tofauti.
Hivi ilikuwaje kwanza baada ya wewe kuwapigia simu kuambia bwana mimi ni msanii nahitaji hiki na hiki tukutane hivi na hivi, ilikuwaje kwanza maongezi yao kamili?
Ilikuwa rahisi kwa sababu wakisikia tu kitu nahitaji tufanye kazi, wanakuwa wapole. Wanakuwa wapole kwa sababu wanajua hapa maokoto yanaingia. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwangu mimi kufanya nao kazi. Lakini unajua kwa mtu ambaye hajakuelewa lazima utoe maelezo ya kutosha ili akuelewe. Kwa sababu mtu mgumu Kumuelewa msanii ni Brother Tini.
Uoga ni mgumu sana.
Brother Tini ni mtata yule. Yule hawezi kumuendea tu kichwa kichwa tu, eti kwamba unataka kufanya naye kazi haujatoa maelezo ambayo yana uhakika. Umeona? Brother Tini ni mgumu. Yule anaenda anafuata sheria. Brother Tini, labda Brother Ringo naye ni mgumu, lakini sasa yeye ana utu, ana ule roho ya huruma. Yeah.
Nafikiri kwamba walio wengi wanaweza akasema kwamba ni moja ya wewe kukamilisha ndoto zako, kwa sababu kila msanii huwaga anapendaga kukutana na watu tofauti tofauti, afanye nao kazi, ajaribu kubadilisha uso kwenye tasnia yake, kwenye utendaji wake wa kazi. Hivi kuna mwingine msanii ambao ulibakiza kusema kwamba mimi naweza nikafanya kazi na huyu pia inaweza ikawa ni moja ya ubora kuniboresha kuonekana kwamba ni mkubwa na nazidi kufanya vizuri? Yupo huyo msanii?
Mi kwenye list yangu nina wasanii wengi ambao natakiwa nifanye nao kazi Dar es Salaam. Natakiwa nifanye kazi na Steve Mweusi, natakiwa nifanye kazi na Ring na Ndaro, natakiwa nifanye kazi na Clam, natakiwa nifanye kazi na wale wasanii ambao wewe unajua kwamba hawa wanafanya comedy. Kwa sababu mimi nafanya comedy.
Sawa. Kuna sababu ya wewe kushindwa kufanya nao kazi kwa hichi kipindi ambacho ulienda ilikuwa ni nini ya sasa?
Muda wangu ulikuwa ni mdogo.
Muda ulikuwa
Muda afu na makubaliano mimi na bosi alikuwa ni makubaliano ya kwenda kufanya miezi 3, miezi 4. Kwa hiyo ulipofika muda wangu wa kuritani, nikabidi niritani kwanza niangalie familia, zeni nitapanda tena.
Sawa, najua kwamba kila msanii huwaga ana mambo yake ya kufanya. Hivi nani tuseme kwamba silaha yako kubwa ambayo huwaga unaitegemea wewe kikazi? Ina maana kwamba kila mtu anajua silaha yangu kubwa nikiingia kazini huwaga ni hii. Silaha yako kubwa wewe kama Kaluta Zezeta ambao huwaga unaitegemea sana huwaga ni nini?
Silaha yangu kubwa ambayo mimi huwaga naitegemea kwenye kazi ni Mungu.
Mungu pekee.
Ni Mungu peke yake.
Sio mambo ya kwa mganga yale.
Kwa mganga sina uhakika, unajua kila mtu na mambo yake. Mimi sina uhakika, lakini mimi najua Mungu yupo, Mungu ndo ananifanya mpaka nazidi kupanda ngazi.
Wengi sana wamefikiria kwamba gesi ulivyoenda kule labda utawaua sana kwenye upande wa comedy, walikuwa wanategemea kwamba utapiga na nani na yule jamaa yule chumvi nyingi. Wengi sana walitegemea kwamba hao watu wakikutana labda inaweza ikafurahisha zaidi. Hivi hakukutana na zile comment za kusema kwamba achana na hao tufanye na hawa itakuwa ni vizuri?
Hapana, sikupata hizo comment, lakini comment ambazo nilizipata na tukaanza kuzifanyia kazi ilikuwa mimi nionekane Memkwa School.
Okay.
Na tukaanza kuangalia namna gani tunaweza kupata mazungumzo na Steve na Ndaro ili tuweze kufanya hilo kitu, tufanye hicho kitu ambacho mashabiki wanakihitaji. Kwa hiyo bosi akaniambia hapana, kwa sasa wewe achana nao, kausha, rudi kwanza nyumbani, afu ukija uje na moto mwingine, kwa sababu watu wameshaona ulichokifanya, wanatarajia sasa waone utakachokifanya ukikutana na Steve Mweusi pamoja na Ndaro. Nikwambie bro, mimi nikikutana na wale, mbona watakubali show?
Utaua.
Watakubali show wenyewe, watasema mdogo wetu style uliokuja nayo hatuwezi.
Hivi ngoja kwanza. Nafikiri kwamba hicho ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanatamani sana kuona kwamba wasanii wa hapa mkoani Kigoma wameshiriki sana pale kwenye ile Memkwa School kwa sababu inafuatiliwa sana. Hivi sababu ya bosi kukuambia kwamba urudi na aliyekuwa mashabiki wanahitaji sana uingie kwenye ile filamu, wewe uliona ni nini? Ni upande wa fedha au tuseme yeye mwenyewe tu aliona kwamba si muda sahihi wewe kuingia kwenye ile filamu?
Yeye mimi kiupande wangu mimi nione kwamba niligundua kitu. Unajua kipindi tunaenda kufanya na wale washikaji wa kina Brother Tini, aliniuliza akaniambia unahitaji ufanye na kina nani? Nikataja hayo majina Brother Tin White kwa sababu ni watu ambao mimi nilikuwa na ndoto, niko na dream za kufanya nao. Kwa hiyo nikaenda nikamtaja Brother Tini, nikamtaja na Ringo. Japo kulikuwa wasanii wengi, lakini wale kwanza nilikuwa nimewalenga. Umeona? Lakini ilipotokea hiyo issue kusema kwamba nataka nionekane Memkwa, tulikaa chini na mzee akaniambia hapana, unajua ratiba zetu zilikuwa ni hivi na kuna kazi umeshazifanya na muda kidogo umetutupa. Kwa hiyo wewe nenda ukaangalie familia, weka familia chini. Kuna baadhi ya vitu vilitokea kidogo. Uongee nao, afu ukimaliza ukija tunaenda sana hilo kombola. Tunaenda na hilo kombola.
Ina maana kwamba watazamaji au tuseme mashabiki zako wategemea kwamba watakuona.
Mimi sifichi bro. Mimi nasema hivi, mashabiki zangu wanipatie 100% ya kuwatambulisha zaidi. Siogopi chochote. Siogopi chochote, nipo kwa sababu yao na sitawaangusha. Hata hii TV na yenyewe niseme tu sitawaangusha.
Sitawaangusha.
Sawa, neno moja la mwisho la kuambia kwanza mashabiki zako, licha na kusema kwamba bwana umeishia patapo, lakini tutakuja kuendelea siku nyingine.
Tutakuja kuendelea.
Neno moja la kuwaaga pa na kuambia kuhusiana na safari yako, gisi utakuja kuweka ule msimamo ambao wao wenyewe watakuja kuelewa zaidi.
Ni kweli. Kwanza mimi kikubwa waga sinaga neno la kumalizia, ndio waga nasemaga hivyo. Asilimia ya wasanii ambao mko nao hapa Kigoma, Kaluta ni namba 1. Mimi niseme afu leo mimi natumia hii kauli, sijui kama itawaumiza watu, lakini naacha mimi niitumie. Ehe, acha mimi niitumie. Natumia hii kauli kwa sababu niwaoneshe watu kwamba nina nguvu ya kupambana na macomedian yoyote yule comedian ambaye mtamleta mbele yangu, mimi nashughulika naye.
Ina maana hatofua dafu.
Babwe, mziki mwingine huu.
Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba mwalimu wako ni Jackie.
Hapa ni watoe hofu, mwalimu sio Jackie. Yule ni best friend. Yule sio mwalimu, yule ni best wangu. Ila kuna kipindi ilikuwa ikifikia wakati wa mazoezi anaweza akawa director kuongoza mazoezi nini, si unaelewa? Lakini yule sio mwalimu. Ana watu ambao aliwafundisha, lakini sio mimi. Yeye mwenyewe hata ukimuuliza atakwambia hapana, yule sikumfunza.
Ina maana kwamba msisitizo ni kwamba mkoani Kigoma hakuna comedy wa kupindisha sana, kupindisha meza.
Sasa unampindishaje mzee? Unampindishaje babu? Hamna, mimi simuoni. Mimi simuoni. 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 Ila tu natoa pongezi kwa wasanii wa hapa kwetu Kigoma, macomedian kama vile nani Gatuso Anyanga. Natoa pongezi kwa Kifaru, natoa pongezi sijui kwa Popi. Unaona ni watu ambao wanajituma na wenyewe wanataka wafike sehemu. Na mimi niseme tu kitu kimoja, mimi nitawashika mkono. Nitawashika mkono kwa sababu wale ni watu ambao wanaonesha bidii zao.
Hivyo kukija mwingine watatu, yani ina maana kwamba licha na hao watatu, kukija mwingine wa nne hauwezi ukamshika mkono.
Ukionyesha bidii mimi nakushika mkono kwa sababu lengo letu kubwa sisi macomedian ni kutaka kuinua vipaji tu. Yule anayekuja tunampush, anayekuja tunamsogeza. Lakini kwa wengine ambao kwanza unakuta huna adabu, haujui waliokutangulia, alafu baada ya mwisho wa siku tukifanya na wewe unasema oh, sijui mimi ndo mwalimu wake au sijui do. Mimi nakuacha mzee. Mimi nakuacha upambane na hali yako.
Sawa, vizuri sana. Nafikiri kwamba umesikia mengi ambayo amezungumza Kaluta Zezeta, na kuna wale ambao labda wanaweza wakatamani kufahamu zaidi sana kile ambacho alichokifanya. Mimi naweza nikakwambia tu dondosha bonge la comment kwenye uwanja wa comment, kwa sababu utakuwa umetisha sana na tutatembelea kadiri jinsi unavyoongea. Mimi naweza nikasema tu basi bonyeza subscribe, like, comment, kwa sababu tutakuwa na wewe bega kwa bega. Naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.
Asante.
Ni filamu.